Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Mashindano ya ulimbwende yanaendelea kuchukua headline katika vyombo vya habari mbalimbali nchini, na hii ni katika maandalizi ya kutafuta warembo ambao wataenda kushiriki Miss Tanzania. Na kuletea mwandaaji wa mashindano haya kanda ya Mashariki, Nancy Matta, hapa akielezea mchakato wa wao kuelekea fainali ya mashindano hayo.
Habari ndugu waandishi, kama alivyotangulia kutambulisha katibu wa Tips Forum Tanzania, kwa majina anaitwa Nancy Eddie Matta, ni Miss Mbeya 2018 2019, ni Miss Southern Highland 2018 2019, pia ni finalist wa Miss Tanzania 2018 2019, lakini pia ni graduate civil engineer, pia ni mkurugenzi wa Tips Forum Tanzania ambao ndio waandaaji wa mashindano haya ya Miss Tanzania kanda ya Mashariki. Ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dhumuni na lengo kubwa la kuwaita hapa ndugu waandishi, kama mnavyofahamu, tuko kwenye msimu wa mashindano ya Miss Tanzania National, ambapo tunafahamu kwamba washindi wanaelekea, mshindi yule wa kwanza ataelekea kwenye mashindano ya Miss Dunia, yani Miss World. Na hii ni phase 2 kwa maana ya kwamba mashindano haya yalianza katika level za mikoa na washiriki wote kama mnavyowaona, tunatarajia kuwa na washiriki 16 ambapo watawakilisha katika mikoa ya Lindi, Mtwara, Morogoro na Pwani. Kwa hiyo warembo ambao mnaona hapo nyuma ya meza kuu ni wawakilishi wa mikoa minne kwa maana ya Morogoro, Pwani, Lindi na Mtwara, ambapo mashindano hayo yamekwisha fanyika na tumechukua top 5 mpaka 3 ya mikoa yote hiyo minne na kutimiza idadi ya washiriki 16 ambao wataingia kwenye fainali hizo za Miss Tanzania kanda ya Mashariki. Lakini pia kitu kingine ambacho ninapenda kushare na ninyi ndugu waandishi, wote tunafahamu kwamba mchakato huu ni mchakato mrefu, na sisi kama Tips Forum Tanzania tumejiandaa kufanya mashindano ya wazi, kwa maana kwamba ninyi pia mtakuwa mnashuhudia jinsi ambavyo tunaanza mashindano yetu mpaka tunamaliza. Na jana warembo wameripoti mkoa wa Pwani kwa ajili ya kuanza rasmi kambi yao, wote wamefika na mpaka sasa hivi tayari wako kambini ambapo ni Dynasty Beach Hotel ndipo ambapo kambi yao ipo, na watakuwepo huku kwa muda wa siku 6, na baada ya hapo wataelekea mkoa wa Morogoro, watakuwepo kwa muda wa siku 5. Tunatarajia kuwa na mashindano ya Miss Eastern Zone Talent, itakuwa ni tarehe 22 Samaki Sports Morogoro. Lakini pia tutakuwa tuna fainali ya Miss Tanzania kanda ya Mashariki ambayo itakuwa tarehe 24 mwezi wa 9 pale Morena Hotel. Lakini pia kama nilivyotangulia kusema, michakato yote itakuwa ni ya wazi kabisa. Kwa hiyo wote tutashuhudia na wote tutaona kuanzia mwanzo mpaka mshindi anapatikana.